Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Kiislamu. Nadhani tunajua kinachoendelea mtandaoni kwa sasa baina ya Sheikh Muhammad Bachu, Allah amuhifadhi, na huyu kijana anaitwa Muhammad Mafuta pamoja na kaka yake, sijui ndo ndugu yake Kasim Mafuta. Kuna jambo ambalo linafanyika, mimi nilikuwa nalisikilizia tu na sijalitolea ufumbuzi wala sijalisemea hili jambo, ila sasa naona bora niliseme. Cha kwanza, tunajua kwamba tunasubiri Kasim Mafuta atengeneze uongo mzuri wa kuaminisha watu au kuaminisha wanafunzi wake kuhusiana na ile picha aliyojipiga. Ile ni picha imepigwa kabisa, kajipiga. Sijui alikuwa anamtumia nani ile picha, Allah ndo mjuzi. Picha zile mara nyingi zikipigwa, mtu akipiga anampelekea mwanamke wake, lakini kwa vile Kasim Mafuta tayari ana mke, Allahu alimun, Allah ndo mjuzi wa ile picha ya kwamba Kasim Mafuta ile picha alikuwa anampelekea nani, sisi hatujui na wala hatuwezi kumdhania tukamsemea vibaya kama yeye anavyowadhania watu wengine. Maana Kasim Mafuta ni hodari sana kuwadhania watu vitu vya ajabu ajabu vya ovyo ovyo, hodari. Nikimtaja Kasim Mafuta ndo namtaja na huyu Muhammad Mafuta. Muhammad Mafuta yeye amekamata akili za kakake, isipokuwa Muhammad Mafuta yeye kidogo ndo kazidi ujinga, yani kichwa chake kimezidi kuwa tope. Na ndio maana anapewa hoja za kielimu, mwisho akaona hana cha kusema, akaona aanze kutukana, eti anamwambia Muhammad Bachu mama yake amekula hasara. Da, Muhammad Mafuta hasara amekula mama yako wewe. Yani hiyo nasema wazi kwa sababu si ulisema wazi. Yani yaumul qiyama hata kama tukisimamishwa hii kauli nikiambiwa Sheikh umeongea kauli kumwambia ushekhe mkubwa, anamentambia Rabbi, na yeye anayo kauli, nadhani wewe ni shahidi. Alimwambia mamake Muhammad Bachu amekula hasara mamake, na still sio kula hasara tu mamake, mpaka pia huyu alikuwa na kawaida ya kumzushia Sheikh Nasor Bachu ambaye ndo babake Muhammad Bachu, na sio mara moja tu kumzulia, washamzulia sana yeye pamoja na kaka yake. Mara amwambie Sheikh Nasor Bachu alipata matatizo ya akili mwishoni mwishoni, mara amwambie Sheikh alimzulia Sheikh Nasor Bachu, mara alivaa maisbali, mara sijui Sheikh Nasor Bachu alijua haki mwishoni mwishoni. Haya ni maneno ya kipuuzi na ya kijinga ambayo huyu shekhe mkubwa leo kasimama hapa mbele aliyatamka kule duniani, na Allah sio kama atakuwa hajui hayo, Allah anajua. Wakiongeleshwa kitu kidogo, wakiweka mijadala yao yeye na Muhammad Bachu, wanamuingiza Sheikh Nasor Bachu ambaye hayupo sasa hivi. Allah mpe kauli thabiti huko, anikutanishe mimi na yeye peponi. Sasa je, huyu Muhammad Mafuta huyu ndo shekhe wa kutegemewa? Anapokaa msikitini akaongea maneno ya kipumbavu, mara mwambie wewe Bachu kibalehe, eti shekhe huyu ambaye eti mimi nikimwongelea hapa naonekana mimi muovu sana, ya kwamba eti namzungumza Muhammad Mafuta kama kijana tu wa kawaida. Muhammad Mafuta na Kasim Mafuta ni vijana tu wa kawaida. Ana miaka mingapi kwani? Mimi na guarantee afike miaka 48 yule, kwa sura ile alojiposti smart tule sharobaro fulani tu, kavaa joho lile na nini na vindevu ndevu vile. Kuna watu wa ndevu kubwa kuliko yeye na pia bado wahuni. Je, kwa yeye kawaida. Sasa ikiwa yeye eti watu siafu, usiongee maneno mabaya, utasimamishwa yaumul qiyama, utakwenda kumjibu, hiyo ni fitna. Shekhe Kasim Mafuta akafanya fitna ngapi? Na yeye atasimama, atasimamishwa na yeye. Muhammad Mafuta ndo mwisho juzika mtukana Bachu, na bado anaendelea kuongea ujinga, kishaita majina ajabu ajabu mengi. Huyo Kasim Mafuta ndo kishaongea uoza mwingi kwenye member, watu wanataka kuongea maneno ya haki mazuri ambayo watu watawafariji na kuwatoa katika giza. Yeye ndo membari hiyo hiyo Kasim Mafuta anaitumia kuwatukana watu na kuwaita majina ya ajabu. Hasa mimi na Kasim Mafuta ngana na kesi kubwa hapo. Mimi si nimekaa chumbani tu hapa. Kasim Mafuta kakaa msikitini kabisa anaongea ujinga. Muhammad Mafuta anamwambia, anatukana watu maneno ya kebei, kakaa katika membari, kakaa msikitini kabisa mbele ya watu katika nyumba ya Allah Subhanahu. Sasa nani ana kesi kubwa? Sio wajinga nyie wasikilizaji. Mimi hapa naongea, alafu hapa mimi msinidai haya wala msinidai hadithi, kwa sababu hapa mimi sitoi mawaidha hapa. Mimi hapa naongea upumbavu na ufanywa na mashehe wenu hapo Pongwe. Kasim Mafuta, Muhammad Mafuta wamejenga taasisi hapo, wamejenga chuo, mwisho wa mwezi wanaingiza mshahara, wanaongea ujinga wanavyojisikia, kwa sababu wanajua kila mwisho wa mwezi wanapata hela. Acheni upumbavu. Mnapoongea mijadala yenu msimuingize mtu wa tatu, yupo huko mbele. Sheikh Nasor, Allah mpe kauli thabiti alipo, msimchanganye. Ikiwa Muhammad Mafuta huna hoja, usimuingize mzee wake, kwa sababu Bachu hajamuingiza baba yako, na hata hatumjui baba yako ni mtu aina gani, kwa sababu naona sisi tunamsikia Sheikh Nasor, tunajua unamtaja Zanzibar hapa alikuwa ndo mtu ye, kiufupi Zanzibar, hey, sijui utamzungumza vipi Sheikh Nasor Zanzibar, tukuelewe. Haya, we baba yako uko Tanga kufanya jambo gani? Sheikh wangu Muhammad Mafuta na Kasim Mafuta, baba yako wewe kwanza yupo kwenye masala ya dini, kajikita na mambo gani? Kwa sababu ikiwa wewe ni Mtanga, bila shaka utakuwa kama si Mdigo, Wewe Mzigua, kama si Mzigua wewe Msambaa, Mbondei, sijui na makabila gani huko. Alafu makabila yote ni uchawi tu na uganga. Sasa pengine wewe Kasim Mafuta, wewe na Muhammad Mafuta, isije kuwa baba yenu yeye alikuwa yumo katika hizo mila za uchawi uchawi hizo. Wewe unaambia watu maneno ya ovyo sana. Hebu na wewe achukue haya maneno yangu aiweke kwenye moyo wako. Yakiwa yanakupendeza endelea kuongea na watu vibaya. Acha ujinga. Wewe ni shekhe ndio unategemewa hapo Pongwe, acha kuongea upumbavu. Wewe umesababisha fitna ngapi? Ya kwamba eti niwe mimi ndio natoa fitna sasa hivi hapa. Eti mimi ndio tukakutania yaumul kiyama mimi na wewe. Wewe ushaharibu mambo mangapi? Ushaharibu wangapi? Wewe ushawadhalilisha wewe. Na bado kuna mambo mengine ndio Allah ameyastiri tu watu hawajui. Maana Allah anajua kabisa nikimuimbua huyu Kasim Mafuta na Muhammad Mafuta, sijui atakuwa katika hali gani. Mbona uoza mnao mwingi hapo? Na watu wanaujua. Watu wanaujua vizuri uoza wenu. Wametulia tu. Hebu mimi nipumzike, maji yako wapi ya kunywa? Msimtaje Sheikh Nasor Bachu, muacheni apumzike. We Muhammad Mafuta kama huna hoja kaa kimya. Na we Kasim Mafuta kama huna hoja kaa kimya. Au kama una waifu wako mkeo kasoma dini, mshirikishe na yeye aingie katika mjadala. Sio kuwataja watu ambao hawapo. Ukijifanya we muhuni, kuna watu pia wahuni.